Je, ni nini hatima ya maisha yangu? Hili ni fumbo. Na je, kesho yangu imebeba nini? Hili nalo ni fumbo. Sehemu ya 4. Safari ilianza kuelekea nyumbani kwa Darukia. Tukiwa ndani ya gari huku safari ikiendelea, Darukia alikuwa akinitazama na kubaki kutabasamu mwenyewe. Baada ya kusafiri kwa muda, hatimaye gari lilifunga breki ndani nje ya nyumba moja. Alishuka upande wake, kisha alikuja upande wangu na kunifungulia. Nilipotoka ndani ya gari, sikuamini macho yangu. Tulikuwa nje ya jumba la kifahari kubwa, utazani hoteli ya nyota 5. Nilibaki na shangaa uzuri na ukubwa wa ile nyumba, huku moyo wangu ukifurahia kupata nafasi ya kuishi mahali pale. Darukia alipoona na shangaa kwa muda mrefu, alinishika mkono na kuniongoza kuelekea ndani. Tuliingia ndani, jamani, tembea uone. Kwa nje ya nyumba, kabla hujaingia sebuleni, nyumba ilikuwa imepambika kwa vigae vilivyopangiliwa kiufasaha haswa, huku bustani ya maua tofauti tofauti iking'ara zaidi. Darukia alipoona nimeduaa kutazama jinsi nyumba ilivyo, alinishika tena mkono na kuamua kunitembeza kuzunguka nyumba yake. Nyuma ya nyumba yake kulikuwa na bwawa la kuogelea. Kwa kipindi hicho sikufahamu chochote kuhusu bwawa la kuogelea, hivyo nilifikiri mwenyewe moyoni, kumbe sitasumbuka kuchota maji, bwawa la maji lipo humu humu ndani. Nilitabasamu baada ya kufikiri hivyo. Rose, umefurahia mazingira sio? Maana nakuona unatabasamu mwenyewe, Darukia alisema huku naye akitabasamu. Nilitikisa kichwa changu kuashiria ndiyo, nilipendezwa na mazingira ya pale, kwani sikuwahi kuishi kwenye nyumba kama ile hapo kabla. Baada ya kunizungusha katika nyumba yake, hatimaye tuliingia ndani. Wao dada, binti mmoja alikuja na kumkumbatia Darukia. Wao, za hapa nyumbani? Darukia alimuuliza akiwa anamtoa mwilini mwake baada ya kukumbatiana. Za hapa nzuri, sijui wewe huko kazini kwako. Yule binti alisema. Nzuri pia. Oh. Rose, karibu kae. Darukia alisema akionyesha kushangaa baada ya kuniona nikiwa bado nimesimama. Kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa, huku nimebebelea mfuko wangu wa nguo, nikijilinganisha na Darukia pamoja na yule binti, jumlisha na ndani palivyokuwa pamepambika, thamani yangu sikuiona kabisa. Hivyo moja kwa moja nilivua viatu vyangu vya kamba na kuvishika mkononi huku nikikaa chini. Rose, unafanyaje? Kaa juu tafadhali. Alafu hivi viatu viweke tu hapa, Darukia aliniambia huku akichukua viatu vyangu na kuviweka pembeni. Nice, mama yuko wapi? Darukia alimuuliza yule binti. Mama yupo ndani chumbani kwake, yule binti alijibu, aliyekuwa anaitwa Nice. Darukia akamwambia mwite basi, yaani hata mgeni umkaribishi Nice. Ah, samahani. Karibu. Ma, Darukia amerudi, Nice alisema huku akiondoka kumwita mama yake. Kwa jinsi alivyonikaribisha na sura yake ilivyokuwa mara tu aliponiona, ilionyesha wazi kuwa hakupendezwa na ujio wangu. Asante, niliitikia kwa tabasamu kwa kuwa nilikaribishwa. Punde si punde mama yake Darukia alifika. Mbona leo mapema au ndo tayari umeshafanya maamuzi? Mama yule alimuuliza huku akielekea kwenye moja ya sofa na kuketi. Mama, hebu tuachane na hayo kwanza. Kutana na mgeni, Darukia alisema, lakini sura yake ikiwa imebadilika kiasi kutokana na swali la mama yake. Na huyu ni nani? Mama Rukia aliuliza. Darukia akamwambia, salimiana naye kwanza mama. Shikamoo. Ilibidi nijiongeze kuepusha mzozo kati yao. Marahaba. Ehe, unaitwa nani? Umetoka wapi? Na umekuja kufanya nini? Yule mama aliuliza maswali mfululizo. Nilianza kumwogopa.
Alikunja sura yake akionekana pia kutopendezwa na uwepo wangu. Naitwa Rozi. Nilivuta kidogo huku nikitazama chini, kwa maana nilishindwa kumtazama usoni angali naye alikuwa akinitazama, tena akiwa amenikazia macho yake. Maswali niliyokuuliza yameisha? Aliniuliza kwa ukali kiasi. Mama, taratibu. Darukia aliingilia kati. Kimya we mjusi. Mama yule alisema kwa ukali zaidi. Nilizidi kuogopa. Umezidi sasa. Kiufupi huyu ni Rozi na kuanzia leo tutaishi naye hapa. No comment. Darukia alisema kwa hasira akionekana kuchoshwa na maneno ya mama yake. He? Makubwa? Mimi naweza dada wa kazi? Nice alisema kwa mshangao. Nice, chunga mdomo wako. Nimeisha sema. Humu ndani sitakaa nilete dada wa kazi. Angali tunaoishi humu wote ni jinsia ya kike. Darukia alisema akimwonya Nice. Vizuri. Vizuri sana binti yangu. Nimekuza jamani, nimekuza mie. Usiniletee ujinga mshenzi wewe. Yaani unaokota tu watu njiani alafu ndio unatuletea sisi. Una akili kweli wewe? Yule mama alizungumza kwa hasira. Nilikuwa nimekaa nikaona hali inazidi kuwa mbaya, ikabidi nisimame kwa oga. Yote sawa, ila kusema nimeisha sema. Rose nifuate. Darukia alisema huku machozi yakimtoka. Nilipotaka kunyanyua mguu wangu, nilihisi nimepigwa radi kutokana na sauti ya Mama Rukia. We panya, ole wako unyanyue hizo fito zako hapo. Sauti ya yule mama ilikuwa kali sana, ikabidi nibaki nimeganda huku nikitetemeka. Darukia alinifuata na kunishika mkono, kisha aliniongoza kuelekea chumbani. Karibu. Kuanzia leo hiki ndicho chumba chako. Bafu hili hapa, na ukiwa na shida yoyote, hicho chumba kinachotazamana na chako ndicho chumba changu. Utanigongea nami nitakusaidia. Sasa unaweza kuoga na kupumzika. Baadaye tutaenda sokoni. Darukia alisema na kutaka kutoka. Nikamuita Darukia, akaniuliza kuna shida? Nikamwambia Darukia, samahani sana kwa sababu yangu umegombana na mama yako pamoja na mdogo wako. Naomba tu niondoke dada, nilisema huku machozi yakinitoka. Nilichukua mfuko wangu na kutaka kutoka, lakini Darukia alinizuia. Huwezi kwenda popote Rose. Wewe utaishi hapa, utakula na kufanya vitu vingine kama mmoja wa wanafamilia. Hivyo tafadhali usinifanye nijute kukuleta hapa, Darukia alisema na kunikumbatia. Sikuwa na namna, ilibidi nibaki pale nyumbani kwa Darukia pamoja na familia yake. Lakini nilibaki nikiwa na mawazo tele kichwani mwangu. Kwani mimi nina tatizo gani? Mbona kila sehemu nasababisha ugomvi katika familia za watu? Nilijiuliza huku machozi yakinitoka. Ghafla nilisikia dada akiniita na kuniambia nijiandae kuelekea sokoni. Nilifuta machozi na kuingia bafuni. Baada ya kuoga, nilivaa nguo zangu nilizotoka nazo kijijini kwangu. Nilitoka pamoja na Darukia kuelekea sokoni. Tulienda moja kwa moja mpaka kwenye maduka ya nguo na kuanza manunuzi yetu. Alininunulia nguo nyingi na nzuri sana. Nilifurahi na kumshukuru kila mara. Baada ya manunuzi ya nguo, viatu na vitu vingine vihusuvyo urembo, Darukia alianza kunipeleka sehemu aliyopenda sana. Ilikuwa ni sehemu ya bustani iliyopambwa kwa rangi mbalimbali. Kwa sababu giza lilikuwa tayari limefunika jua, dada aliagiza vinywaji na kuniuliza nilitaka kula nini. Nilikuwa nimepata nafasi ya pekee sana, lakini sikutaka kuitumia. Nilimwambia ningekula chochote. Akaniuliza, hata chura?
Aliniuliza kimasiara. Nikamwambia hapana dada, nilisema kwa aibu kiasi. Dada alifahamu hilo, hivyo aliagiza chakula chake na changu pia. Sikuwa najua alikuwa ameagiza chakula gani kwa sababu alichagua kutoka kwa orodha ya vyakula iliyopewa. Baada ya muda kidogo, chakula kililetwa. We! Niliwekewa nyama ya kuku iliyokaangwa, chips kavu pamoja na juisi. Nilibaki nimetumbua macho yangu kwenye kile chakula. Kwa hiyo utakula ama utaendelea kukishangaa hicho chakula? Darukia aliniuliza kwa tabasamu. Hapo moyo wangu ukawa na amani kabisa. Kitendo cha kumuona dada akiwa analia kilikuwa kikiniumiza sana. Hivyo baada ya kuona tabasamu lake kwa awamu nyingine, nilifurahi na kujihisi amani. Nilimkumbatia huku nami machozi ya furaha yakinitoka. Baada ya hapo tulikula na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Pia tulikuwa tumewanunulia zawadi Nice na mama yake. Tulipofika tuliingia mpaka ndani. Sebuleni hapakuwa na mtu yoyote, hivyo zile zawadi alizichukua Darukia na kuzipeleka chumbani kwake. Kisha alikuja chumbani kwangu, nikawa najaribu nguo, ananipiga picha. Nguo zote niliziona nzuri, hasa ukizingatia mahali nilipotoka. Hapakuwa na nguo nzuri namna ile. Baada ya kumaliza kujaribu nguo, dada aliondoka na kuelekea chumbani kwake. Nilifunga mlango na kukaa kitandani kwangu. Nilianza kupitia kitu kimoja baada ya kingine kati ya vile nilivyokuwa nimepatiwa. Darukia alinipatia vitu vingi sana, tena vya kupendeza. Niliviweka vizuri na kisha nilijiandaa tayari kwa kulala. Nilikuwa nimechoka sana kutokana na safari yangu kuwa ndefu. Siku iliyofuata Darukia alikuja na kuniaga kuwa anaelekea kazini, hivyo niendelee kupumzika, nitaamka baadaye. Nami nilimtakia kazi njema na kurudi kulala. Haukupita muda nilisikia sauti ya Mama Rukia ikifoka. Kwa hiyo wewe umekuja kula starehe hapa sio? Aliuliza kwa sauti ya ukali. Sikujali hilo kwa kuwa Darukia alikuwa tayari ameniruhusu niendelee kulala. Niliendelea. Kabla hata usingizi haujanitafuta, nilisikia mlango wa chumbani kwangu ukifunguliwa kwa nguvu. Nilishtuka na kuamka kwa haraka. Alikuwa Nice. Karibu. Nilimkaribisha nikiwa najiweka sawa pale kitandani. Karibu mimi, karibu wewe? Aliniuliza kwa dharau akiwa ameweka mguu mmoja juu ya kitanda. Sikujua nimjibu nini, nilikaa kimya. Naona mtoto si haba. Sijui umempatia nini dada yangu, Nice alisema huku akiwa anatembea tembea kwa malingo. Bado sikuweza kumjibu kitu. Kwa hiyo utaendelea kukaa hapo ukinitazama au utaamka na kwenda kufanya usafi? Aliniuliza akiwa amenikazia macho. Naenda kufanya usafi, nilisema na kuinuka pale kitandani haraka. Kutokana na jinsi nilivyokuwa naishi kijijini kwetu, sikuwa na utaratibu wa kuoga asubuhi. Hivyo niliamka tena nikiwa nimevaa nguo zangu zile zile na kuelekea chooni kujisaidia. Baada ya kumaliza nilitoka na kuelekea sebuleni. Nice alibaki akinishangaa kwa jinsi nilivyokuwa. Msichana wa namna gani huyu? Hajui hata kama anapaswa kusafisha mwili wake mara tu anapoamka. Alibaki akijiuliza. Baada ya kufika sebuleni, nilibaki nimesimama nisijue cha kufanya. Nilikuwa mgeni, hata jikoni sipajui. Ningeanzia wapi kufanya usafi? Mbona umeganda hapo kama ukuta wa nyumba? Umekosa cha kufanya? Nice aliuliza baada ya kufika sebuleni. Nikamwambia sijui nifanye nini. Kwani huko kwani ulikuwa upigi deki? Kupika chai je? Aliniuliza. Kupiga deki? Kupiga deki ndo nini? Halafu mi nilikuwa nakoroga uji tu. Nilisema, oh Mungu wangu, wewe wapi jamani? Yaani hata kupiga deki hujui, unamaanisha nini?
Hili balaa hili ma! Naisi alisema na kumuita mama yake. Nini nawe? Mama Rukia aliitika. Hebu njoo sebuleni, Naisi alisema. Mama yake akamwambia, kuna nini tena? Ma, eti hajui hata kupiga deki, sawa kazi gani? Naisi alilalamika. Mamake akamwambia, haijalishi, ili mradi ametaka kuishi hapa basi ni lazima ajue na sio ombi. Naisi akamwambia, kwa hiyo utamfundisha? We mtoto kichaa kweli wewe, yaani mimi ndiye nimfundishe? Atajifunza mwenyewe. Mama Rukia alisema. Lake hilo. Naisi alicheka kwa sauti na kisha alipiga mkono wake juu ya mkono wa mama yake. Unashangaa nini? Anza kazi, Naisi aliniambia. Nikamwambia kazi gani? Ukweli nilimwogopa sana yule mama. Naisi akaniambia nifuate. Nilimfuata alipokuwa akielekea. Tulifika kwenye chumba kimoja kidogo sana kilichokuwa na mifagio ya kila aina pamoja na vifaa vingine vya usafi. Aliniambia nichukue ndoo na tambara kisha nimfuate tena. Hili ndilo jiko. Unapaswa kusafisha haraka ili uweze kupika chai, alisema na kusimama pembeni. Alianza kunifundisha kwa ukali na alikuwa hana mzaha. Niliinama na kuanza kazi. Taratibu nilianza kujifunza. Baada ya kudeki, niliosha vyombo. Kisha aliniambia ni muda wa kupika chai. Kijijini kwetu nilizoea kutumia kuni. Sasa huku kila nikitafuta kuni sioni. Mafiga hakuna. Nitafanyaje? Kazi. Ghafla Naisi alimfuata tena. Nimekwambia pika chai. Sasa kwa nini bado unashangaa? Aligomba kwa hasira. Nikamwambia sioni mafiga wala kuni. Jamani, hii ni shida kweli. Hapa hatutumia hiyo, sijui ndo mafiga, sijui kuni. Hapa tunatumia mkaa au jiko la gesi. Tunaelewana? Aliniambia. Nikamwambia ndio, lakini nini tena? Aliniuliza kwa ukali. Sijui kutumia, nilimwambia. He, balaa lingine. Ma, nimechoka bwana, hebu njoo mwenyewe. Naisi alisema huku akiondoka. Muda kidogo alikuja Mama Rukia. Kila nilipokuwa nikimuona mama huyu nilihisi kubanwa na haja ndogo, ila nilijikaza. Alikuja na kuanza kunifundisha. Alikuwa mkali sana, hakuwa na huruma hata chembe. Mara kadhaa niliungua vidole vyangu, lakini hakujali hilo. Alichokitaka yeye ni kufanya kama alivyosema. Mpaka chai inakuja kuchemka, nilikuwa hoi. Ilikuwa bado asubuhi, lakini jasho lilikuwa likinitiririka, utafikiri natembea kwenye jua la saa 7. Baada ya kuvisha chai, nililetewa nguo nizifue. Nilitoka na kwenda nyuma ya nyumba. Huko ndiko nilitakiwa kufanya hiyo kazi. Nguo zilikuwa nyingi kweli, utazani waliambiwa wasifue, dobi anakuja. Nilibaki nazitazama zile nguo, nikitazama vidole vyangu, machozi yalidondoka. Vidole vilikuwa vikiniuma kutokana na kuungua mara kadhaa wakati wa upishi. Nililia sana kabla ya kuzifua zile nguo. Hapo na kumbukumbu za mama zilinijia, ndipo kilio cha kimya kimya kilipoongezeka. Taratibu nilianza kushika nguo moja baada ya nyingine. Nilipojaribu kufua, vidole vilizidi kuniuma. Ilibidi nisitishe hilo zoezi, lilinishinda kabisa. Nikiwa bado naugulia maumivu, Mama Rukia alifika na kusimama mbele yangu. Ehe, niambie, na kufua huwezi? Mama Rukia aliniuliza. Mama, vidole vyangu vinauma, siwezi kufua, nilisema na kusimama. Hebu tuone mwanangu, aliniambia kwa sauti ile ile ya upole. Nilimpatia mikono yangu ili aone nilivyoungua, nikiwa na tumaini la kufarijiwa. Baada ya kumuonesha, Mama Rukia alishika viganja vyangu na kwa nguvu alivikandamiza kwa kutumia viganja vyake. Mama!
Nilijikuta napiga kelele kutokana na maumivu niliyokuwa nayapitia. Japokuwa nilionyesha ishara kuwa nilikuwa naumia, bado Mama Rukia hakuweza kuachilia mikono yangu, bali aliendelea kuikandamiza kwa nguvu. Nililia kwa uchungu, niliumia, lakini hakuelewa. Baada ya kunikandamiza kwa muda, alinipiga kibao cha shavuni mpaka nikaenda chini. Kisha alinama na kulivuta sikio langu la upande wa kulia na kuniambia, "Ungejua thamani ya mama yako usingekuja huku, fanya kazi," alisema kwa ukali, huku machozi yakiendelea kunitoka. Nilianza kufua, vidole havikuacha kuniuma. Nililia sana. Nilijikuta namuita mama yangu, "Mama, tafadhali njoo nichukue. Kwa nini umenitelekeza? Naumia mama," nilisema huku nikiendelea kufua taratibu. Japo vidole viliniuma, nilitakiwa kuzimaliza zile nguo. Baada ya kulia kwa muda, hata machozi yalisitisha kutoka. Hivyo niliendelea kufua. Hatimaye baada ya muda mrefu kidogo nilimaliza kazi yangu. Baada ya kumaliza kufua nilirudi ndani, hapo nikiwa na njaa. "Umemaliza? Kazi nzuri. Haya, chukua chai hapo mezani nawe unywe," Naisi alisema huku akinyoosha mkono wake kunionyesha chai ilipo. Kutokana na njaa niliyokuwa nayo, haraka nilikimbilia chai ilipo. Nilikuta chupa ya chai na kikombe. Nilivyomimina chai, ile chai hata nusu ya kikombe haikufika. Alafu ilikuwa chai kavu, yaani kama unakunywa maji. Sikuwa na mamlaka ya kuuliza kwa nini ipo vile. Ilibidi ninywe tu na kumshukuru Mungu. Mpaka kufikia jioni nilikuwa hoi bin taabani. Kuanzia hapo, hayo ndio yakawa maisha yangu. Wakati naishi maisha ya namna hiyo, Darukia alikuwa hafahamu lolote. Yeye alijua kuwa nilikuwa naishi vizuri sana. Niliogopa kumwambia chochote, kuhofia mtafaruku katika familia. Hivyo maisha yaliendelea. Nilizidi kukonda na kudhoofu mwili. Je, nini hatima ya maisha yangu? Hilo ni fumbo. Na je, kesho yangu imebeba nini? Hilo nalo ni fumbo. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi yetu ya Fumbo, tukutane tena wiki ijayo katika sehemu inayofuata.